Anza.
Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni waita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Na ujumbe wetu unahusiana na toba, utubu, kwa sababu siku tunazoishi si siku nzuri sana. Unaona vifo vimeongezeka, njaa zimeongezeka, kazi zimekuwa ngumu, mvua hazinyeshi. Unaona sehemu ambazo zilikuwa zinategemewa ndo ziwe zinatoa chakula, kwa mfano kwa nchi kama Tanzania, unaona nao wanalia njaa kama huku Mbeya. Ukienda kanda ya ziwa huko nao wanalia njaa kama huku Mbeya. Hasa ukienda sehemu kama Dodoma huko ndio usiseme. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba, kwa sababu kila kitu kwenye Biblia kinaanza na toba. Unaona? Fungua Yohana nani Mathayo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Fungua Mathayo 3:1. Kiswahili. Zimetikisika. Kwa sio kama ndio una
Huko ndo unadili, bora ukiweka kwa mbele.
huko ndio upepo unatokea hivi unakuja hivi.
Unatokea wewe unatokea huko.
Okay. Hiki ni kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza.
Usome kwa nguvu.
Mathayo 3 mstari wa kwanza. Siku zote aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa hiyo huyu ni Yohana Mbatizaji, alikuwa anahubiri katika nyika ya Uyahudi. Na unapoongelea nyika ya Uyahudi unaongelea sehemu ambapo Wayahudi walikuwa wanaishi. Alikuwa yuko wapi? Alikuwa yuko njia panda. Alikuwa yuko nyikani. Unaona? Alikuwa yuko sehemu za makutaniko ya watu akihubiri kuhusiana na toba. Unaona, akiwaambia watu watubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hii ilikuwa ni miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita alikuwa anawaambia watu watubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Si zaidi zaidi sasa hivi. Naenda kwenye kitabu cha nani? Ni kitabu cha Waebrania 1. Unaona? Tukasome tuone siku za mwisho zilianzia Yesu alipoanza kuhubiri.
Waebrania 1 mstari wa ngapi?
Kuanzia moja.
Kuanzia wa kwanza.
Hiki ni kitabu cha Waebrania 1 mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Mungu ambaye alisema na baba zetu, ambao baba zetu ni wana wa Israeli, kwa namna nyingi na kwa njia nyingi kupitia manabii.
Mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Emrudie hapo katika siku hizi.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ngoja niangalie huko kwenye nani anasemaje. Hiki ni kitabu cha Waebrania 1 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa Kiingereza, anakuambia in the past the Most High spoke to our forefathers through the prophet at many times and in various ways. But in these last days he has spoken to us by his son. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwenye hizi siku za mwisho ameongea na sisi kupitia mwanawe wa pekee ambaye kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai, ambaye mnamuita Yesu Kristo bila kujua kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai na baba yake anaitwa Yahawa. Unaona hao ni hizo ni nani tuseme ni watu wawili tofauti. Kwa sababu hata kwenye Biblia Mungu amekuwa personified. Hawajatumia, wametumia pronoun hii. Unaona? Ndio sawa na wale watu wanaulizaga, je, Mungu ni mwanamke au mwanaume? Unaona? Kwenye Biblia wametumia pronoun hii. Hiyo ikimaanisha kwamba yeye anasema kwamba ni masculinity. Pronoun hii Inaonyesha masculinity. Unaona, kwa hiyo sio mwanamke. Unaona? Kwa hiyo jina lake anaitwa Yahawa, au kuna watu wengine wanasema Yawe. Unaona, hiyo ni tunasema ni nini? Hiyo ni asili ya way ya kumuita Mungu. Lakini kwa lugha ya Kiebrania tunasema Yahawa, na mwanawe wa pekee anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo Mungu alipomtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yahawashai, hiyo ilimaki mwisho wa dunia, ambao kwa hivi sasa tunaelekea kwenye ziki kuu ambayo kwa Kiingereza tunaita Jacob Trap. Unaona? Nenda kwenye nani, kafungue kwenye kitabu cha Mathayo ya 24. Tukarudie tena topic ya ziki kuu.
4.
Kwa sababu 24 kuanzia mwanzo. Kwa sababu hizi siku kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo ndugu zetu hawataki kujihusisha nayo, hasa wana wa Israeli. Unaona? Kama kuna article moja nimeona, sijui alikuwa ni UN wala walikuwa ni nani, jamaa wanakuambia, yani kwanza kama wewe ulikuwa unadhani kuna njaa 2023 ndo njaa itaongezeka, kama ulikuwa unadhani utapata kazi, usijidanganye. Kwa hiyo hawa ni UN. Unaona? Yaani UN wao huwa tunasemaga wakogo about their business. Kila siku tu wanakutolea ka article 2023 tutakuwa na njaa. Unaona? Na vile vile vita ya tatu ya dunia inakuja. Na kwenye vita ya tatu ya dunia Amerika itaangamizwa kwa kupitia Intercontinental Ballistic Missile. Unaona? Kwa wale watu wanaodhania kwamba vita ya Ukraine itarudi nyuma alafu tutarudi tutakuwa na maisha mazuri kama tulivyokuwa nayo 2010, unajidanganya tu mzee. Unaona? Huko tunakoenda mbele maisha ndio yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kukuambia utupu. Vifo vitaongezeka. Unaona? Magonjwa yataongezeka na mengine ya mlipuko mengi yanakuja na yaliyopo yanaendelea kutafuna watu. Na tuanzie hapa Mathayo ya 24 kuanzia 1.
Mathayo 24 mstari wa kwanza.
Tunaenda kuongelea kuhusiana na ziki kuu au tunasema ni ziki ya Yakobo, ambaye Yakobo ni nyie manigro, Wahindi wekundu na Malatinas, mnatakiwa mtubu kabla hii siku haijafika. Tuendelee.
Mathayo 24 mstari wa kwanza. Yahashai ambaye mnamwita Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Alitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hiyo ilitokea kwenye 70 AD. Unaona? Wewe sijui ungekaa hapo. Huyu hapa.
Unahisi kama atalili?
Hatuonekani hapo.
Anaonekana ila ule kule sauti akiwa anasoma.
Rudi tu. Hem, rudia hapo.
Mstari wa pili. Mathayo 24 mstari wa pili. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu gani? Mtu anaweza akaangalia kuona kwamba labda tuko
Kikundi
yaani kwamba sisi kwa sisi tu yani tunafanya nini?
tuna discuss wenyewe huko. Hebu twende. Basi tujitahidi sauti.
Tuendelee.
Mathayo 24 mstari wa pili. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hii ilitokea 70 AD. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa, ambapo hapo ndio tunaita the siege of Jerusalem, ambapo wana wa Israeli walikimbilia Afrika. Unaona? Tuendelee.
Mstari wa tatu. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ambalo hilo ni swali la kila mtu. Nini itakuja dalili, nini itakuwa dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na tunapoongelea mwisho wa dunia, Hatuongelee kwamba hii dunia itavunjwa vipande vipande alafu itatupwa sehemu.
Itavunjwa yote.
Tunapoongelea mwisho wa dunia tunaongelea mwisho wa utawala. Hilo neno dunia hapo limesimama badala ya neno la Kigiriki linaloitwa Eon, likimaanisha kwa Kiingereza an end of an era. Au ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezra wa pili 6:9 anakwambia Esau ni mwisho wa dunia, au tunasema mwisho wa utawala huu. Unaona? Tuendelee hapo.
Mstari wa 4.
Ehe.
Yahawashai akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Ehe. Angalieni mtu asiwadanganye kama Mwamposa.
Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yahawashai, nao watadanganya wengi.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 6, nanyi mtasikiza habari za vita na matetesi ya vita.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Ndio mambo unayosikia sasa hivi. Unaona? Biblia inakwambia nanyi mtasikia vita na matetesi ya vita. Anakwambia tuendelee.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Angalieni msitishwe, kwa maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Anakwambia maana taifa litaondoka kupigana na taifa, kama vile Urusi walivyoondoka kupigana na Ukraine. Israeli nao wanajiandaa kwenda kupigana na Iran. Unaona? Kwa hiyo wewe ukifikiria kwamba vita ya Ukraine itaisha alafu kila mtu ataenda kulala. Unaona? Kwamba wanafikiria kwamba vita ya Ukraine itaisha alafu kila mtu ataenda kulala. Nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Nasoma kwa Kiingereza, anakwambia there is time for everything and a season for every activity under the heaven. A time to be born and a time to die. Kwa hiyo Biblia kwenye Mhubiri 3:1 inakwambia kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wa kuzaliwa, kuna muda wa kufa. Ukisoma kuendelea chini anakwambia kuna muda wa vita. Ndio tuliopo sasa hivi. Ni Ukraine, baadaye utashangaa ni Irani na Israeli. Ukitoka hapo utakuja ni China na Taiwan.
Bwana,
Unaona? China na Taiwan unashangaa inakuwa World War 3. World War 3 unashangaa mabomu ya nuclear.
bado Mkorea hapa.
Unaona? Pale kuna North Korea pia. Kwa hiyo tuendelee, ukiendelea huku chini anakwambia a time to tear and a time to mend, mstari wa 7, a time to be silent and a time to speak. Kwa sasa hivi muda tunaoishi ni muda wa kuongea. Muda tunaoishi sasa hivi ni muda ambao Mungu Yahweh Bahashem Yahawashai anaongea na watu wake kupitia watumishi wake. Anaongea na wewe vipi? Utubu. Na maana ya kutubu kwa Kigiriki inamaanisha metaoio, ambayo inatokana na neno metamorphosis. Metamorphosis ni kubadilika. Kutubu sio kwenda pale madhabahuni mbele ukapiga magoti ukaanza kulia kwa sababu umetoa mimba 800. Unaona? Hiyo sio kutubu, una feel guilt. Neno repentance au neno kutubu linamaanisha una feel sorry, sio una feel guilty. Unaona? Mtu anaye feel guilty ni tofauti na mtu anaye feel sorry. Na haishii hapo hapo. Unapo feel sorry una change, unabadilika. Na kutubu sio kitu cha siku moja, ni kitu endelevu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wa ku. Ngoja nisome. Anakwambia time to search.
Nitakwambia, nitaendelea kusoma hapa, anakwambia a time to search and a time to give up, a time to keep and a time to throw away, a time to tear, a time to mend, a time to be silent, a time to speak, a time to love. Kwa mfano kama wale wanakwambia kwamba God is your love. Hapana. God is not your love. Mungu anachukia pia. Unaona? Kwa mfano kipindi kile Musa ameenda mlima Sayuni kuongea na Mungu kwa siku 40. Aliporudi chini akamkuta Aroni ametengeneza lile sanamu la nini? Ilikuwa sanamu la nini? Sanamu la ng'ombe. Au kwa Kiingereza wanasema an ox, a calf, a golden calf. Kwa Kiingereza wanasema a golden calf. Mungu akawa amechukia pale, akamwambia Musa, mimi nataka niwaangamize wana wa Israeli na wewe nikufanye kuwa taifa kubwa. Unaona? Lakini ukienda kwenye uhalisia, sio kwamba Mungu alikuwa anataka kuangamiza wana wa Israeli, kwa sababu Mungu aliingia agano na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asingeweza kwenda kinyume na maneno yake. Unaona? Kwa hiyo Musa akaanza kumkumbusha, unaweza kusema akaanza kumkumbusha Mungu, lakini sio kwamba Mungu alikuwa amesahau. Unaona? Hiyo inakuonyesha kwamba Mungu ana emotion. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa na emotion na kuwa emotional. Kuna tofauti kati ya kuwa na hisia na hisia kukuendesha. Unaona? Kwa hiyo Mungu akaanza kumkumbusha Musa agano lake na Ibrahimu, Isaka na Yakobo la kuwafanya uzao wa Yakobo kuwa taifa kubwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba Mungu ana wivu. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 Biblia inakwambia usiabudu miungu mingine kwa sababu mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hebu nenda hapo afu tutarudi kwenye nani? Nenda kwenye nani? Kwenye Kutoka 20
Mstari wa 4.
mstari wa 4.
Kutoka 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao.
Kwa hiyo unaona Biblia inakwambia kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Sio hivyo tu, ninapatiliza uovu. Unaona? Anapatiliza uovu wa baba kwa kizazi cha tatu na cha nne. Hiyo tunaenda kwenye reincarnation. Unaona? Ukienda hapo ukasoma kwenye Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza, wanakuonyesha case study. Wazungu wanaita case study ya reincarnation. Unaona? Anakwambia kwamba hebu nenda hapo kwenye nani, kwenye Yohana 9:1. Wewe unasoma kwa nguvu, sidhani kama utasikika.
Yohana 9 mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanapita na Yesu wakamuona mtu kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabai, je, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu au wazazi wake ili azaliwe kipofu? Sasa swali la msingi ni kwamba huyu jamaa alitenda wapi dhambi ili azaliwe kipofu? Hiyo inaenda kwenye maisha yake huko nyuma, ndio maana tunaita hiyo ni reincarnation. Alitenda dhambi miaka 300 au 400 iliyopita, amekuja kuishi dhambi yake. Au ukienda kuangalia Kwenye neno la Kiswahili kwa reincarnation inamaanisha uongofu. Sijajua kama ni sahihi au ni nini. Lakini ukienda kuangalia ile neno reincarnation ni muunganiko wa maneno mawili. Ni re na incarnation ambayo inamaanisha back to the flesh. Unaona?
Kwani jirani tu.
Kwa hiyo unapokufa wewe unakuwa resurrected. Unaenda kwenye the spiritual world. Baada ya miaka 300 unarudi tena kupitia mwanamke. Unakuja kutumikia adhabu yako. Ndio maana unaona unaweza mwanamke wako akawa na mimba akazaliwa mtoto ambaye labda ana matatizo, labda ana sickle cell, amezaliwa la kichwa kikubwa, amezaliwa hana sehemu za mwili. Hiyo yote ni sehemu ya adhabu. Ndio maana tunakuambia kwamba Mungu anachukia pia. Wewe unadhani magonjwa yalivyoongezeka siku hizi, unadhani wewe Mungu anacheka hapo? Unaona? Mungu acheki hapo. Kwa hiyo tunaenda kusoma, niendelee. Ecclesiastes 3 mstari wa 8 anakuambia time to love and a time to hate, a time for war and a time for peace. Kwa sasa hivi tupo kwenye time, kwenye muda wa kuchukia. Unachukia kuanzia uovu. Ndio maana Biblia inakwambia ichukie dhambi upate kuishi. Unaichukia dhambi kabisa, unachukia dhambi. Unaona kama sasa hivi watu ukiona unachukia ushoga, wanaanza kukuona kama wewe haufiti kwenye jamii. Wanaanza kukuona kama wewe sio mwanademokrasia. Unaona? Au mwingine anakuambia kama mimi sijali kama wewe mtu mwingine jirani yangu akiwa shoga. Unaona? Kama mimi sijali jirani yangu akiwa shoga, mimi sijali. Lakini Mungu anajali. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia all the sin of my people will die by the sword. Akimaanisha kwamba wote wanaotenda dhambi hautaepuka dhambi yako, utakufa vibaya. Mwisho wa siku unajikuta una magonjwa, una miaka 36 una magonjwa kama 7 hivi. Pesa hauna, hauna bima, hauna kila kitu. Unaona? Una magonjwa kama 7 tu katika umri wa miaka 36. Unakufa unamwacha babu yako. Hiyo ni nini? Hiyo ni adhabu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia uovu. Sio tu Mungu anachukia uovu, Mungu anachukia waovu. Ndio maana wazungu wanakuambia kwamba bwana wewe Mungu anachukia dhambi iliyoko ndani.
Hakuchukii wewe, anachukia dhambi yako.
Kwamba kuna
Ai, ile kitu ile kitu ndo sijai kuelewaga.
Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani?
kwamba wanakuambia kwamba uko kanisani
Mungu hakuchukii wewe. Mungu hakuchukii,
uko kanisani wanakuambia kwamba Mungu hakuchukii wewe, anachukia uovu ulioko ndani yako.
ila anachukia uovu.
Hapana, Mungu anachukia uovu.
Wewe uovu umefanywa na nani?
Mungu anachukia uovu na anachukia na waovu.
Hebu fungua kitabu cha Yeremia 15 hapo kwa kuonyesha kwamba Mungu anachukia waovu. Mungu anachukia uovu na Mungu anachukia waovu. Kwa hiyo kama wewe unazini, ujue Mungu anakuchukia. Na kama unasikia hii sauti hautaki kutubu, Mungu atakuadhibu. Unaona? Wewe unayetoa mimba, umeshatoa sasa hivi mimba ya 800. Mungu atakuadhibu pia. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia waovu. Na kipindi tunachoingia, tunaingia kipindi cha uovu, kipindi cha dhiki kuu. Yeah. Ndio maana unaona kuna vita huko Ukraine. Hiyo vita itahamia mpaka Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Tunaita vita ya Gog and Magog kwenye kitabu cha Ezekiel ya 38. Unaona? Vita ya Gog and Magog, Urusi ndio anaitwa Gog. Unaona? Urusi ndio anaitwa Gog and Magog. Kwa hiyo Urusi ndio watasababisha vita ya tatu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo kabla hatujafika huko unatakiwa utubu. Uache upumbavu. Soma hapo.
Yeremia kitabu cha 15.
Hiki ni kitabu cha Yeremia 15 mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu wakaende zao.
Kwa hiyo Yeremia ambao kwa Kiebrania tunasema Yeremia. Yeremia alikuwa anaongea na Mungu, alipata maono kutoka kwa Mungu kwa sababu alikuwa ni nabii. Mungu alikuwa ameshachukia mambo ambayo wanafanya wana wa Israeli. Kwa hiyo Yeremia akawa anajaribu kufanya kuwa ni mpatanishi kati ya wana wa Israeli na Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, hawa watu mimi hata uongee nini, mimi sitawasamehe. Watupilie mbali, watoke katika macho yangu,
Waende zao.
waende zao. Hapa anaendelea kukwambia hata Musa angekuwepo hapa. Soma hapo.
Mstari wa pili. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke twende wapi, utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa,
Unaona? Kwa hiyo Biblia kwenye kitabu cha Yeremia inakwambia walioandikiwa kufa. Au kwa namna nyingine Biblia inakwambia fungu la muovu ni kifo. Biblia ya Kiingereza inakwambia a portion of a sinner is death. Judgment. Tuendelee.
au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga,
Watakao kufa kwa upanga watakufa kwa upanga.
au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka.
Watakao kufa kwa njaa watakufa kwa njaa. Hiyo tunaenda kwa Riziki Kuu. Unaona? Wewe endelea kusoma.
Mstari wa tatu. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue, na mbwa wararue, na ndege wa angani, na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Mstari wa nne. Nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za dunia, kwa sababu ya Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Yuda, kwa sababu ya mambo aliyoyatenda katika Yerusalemu.
Hii sio tu kwa sababu ya Manase. Imeandikwa hapo kwa sababu ya Manase, kwa sababu Manase alikuwa ni kiongozi na hakuwaonya. Sio tu kwamba ni Manase alikuwa anatenda uovu, ni wana wa Israeli wote walikuwa wanatenda uovu.
Mstari wa tano. Maana ni nani atakayekuhurumia, ee Yerusalemu?
Ni nani atakaye kuhurumia Yerusalemu? Hiyo ilikuwa inaenda kwa wana wa Israeli.
Au ni nani atakayekulilia?
Karibu bwana.
Au ni nani atakayegeuka upande ili kuuliza habari za hali yako?
Ni nani atakayegeuka upande kuuliza habari za hali yako? Maisha magumu, unaumwa, hauna bima, watoto na wanawake wanashinda njaa, na mke wako. Mke wako anafanya mambo ya ajabu, lakini dawati la jinsia linakwambia ni sahihi. Au anakwambia mahakamani kwamba kesi ya uzinzi ndio ile unaambiwa kwamba mambo yamegeuzwa kuwa juu chini. Kwenye sheria sasa hivi kesi ya uzinzi haisikilizwi. Lakini kwenye Biblia zamani hiyo ni kesi ambayo kulikuwa hakuna mjadala. Unaona? Kulikuwa hakuna mjadala. Au kuna lile neno la Kiingereza tunaita lewdness. Kuna dhambi nyingine zinaonekana ni ndogo, lakini ndio mzizi wa dhambi nyingine zote, ikiwemo na uzinzi. Unaona? Uzinzi ni mzizi wa dhambi zote tunazoziona, kiburi na kila kitu. Kama wewe umeweza kuchukua mke wa mtu, unashindwaje kuchukua shamba lake? Kama wewe umeweza kuchukua mke wa mtu, unashindwaje kuwachukua watu ukawapeleka utumwani? Kama wewe umeweza kuchukua mke wa mtu, unashindwaje kutoa mimba? Umeona dhambi zinavyozaa dhambi? Ndio maana dhambi ya uzinzi ilikuwa haina mjadala. Dhambi nyingine ya ushoga ambayo kila mtu anaona ni sahihi kwa sasa hivi. Unaona? Adhabu ya shoga ni kifo, hakuna mjadala. Ndio inatakiwa iwe hivi. Kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya mashoga, hapana. Imeandikwa wapi hiyo?
Kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya watu wanaotoa mimba. Hapana. Yesu alikuja kufa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli au wateule. Wewe umekuwa shoga kwa sababu Mungu anakuchukia. Eh? Unaona? Nadhani kwamba mtu mwanaume unaamka asubuhi unasema bwana, mimi naenda kuwa shoga. Wewe nadhani hiyo ni hali ya kawaida? Hiyo ni adhabu. Unaona, hiyo ni adhabu. Turudi kwenye nani, kwenye nani?
Mathayo 24. Mathayo 24. Kitabu cha Mathayo 24 tunaendelea mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Biblia inakwambia mtakuwa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Mstari wa 10.
Hiyo ilikuwa iongelee Ukristo hapo, kwa sababu kila sehemu ni Wakristo. Sasa sijajua utachukiwa na nani.
Mstari wa 10. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Kama Mwamposa.
False prophet.